Shangazi samahani, nimepiga simu kijijini, nimeambiwa baba hana kitu cha kula. Naomba pesa hata kidogo niweze kumtumia baba yangu aweze kupata chochote. Si unajua pale kijijini maisha yalivyokuwa magumu na yeye hawezi kufanya kazi, kwa hiyo hawezi kupata sehemu ambayo anaweza akala. Naomba shangazi yangu nimtumie japo hata 5,000 tu inatosha. Ulisikia nachimba hela huku mjini? Ndio hivyo ulivyoambia watu wa kwenu kwamba shangazi sasa ana pesa, anaweza akatoa muda na wakati wote ninapozitaka. Ulileta kuna mtu wa pesa huku ndani. Tokea umekuja kuna pesa ambayo umeiona inaanguka. Nafanya kazi. Umesikia? Na wewe fanya kazi ili uweze kupata pesa zako. Umesikia wewe binti? Tena usinichefue, baba yako anaumwa. Unataka mimi nimfanyeje? Unataka nimbebe mgongoni? Unataka ni kwani mimi ni daktari? Hapa ni hospitali. Ama uliambiwa kwamba mimi natoa ni chama cha Msamaria Mwema? Wewe kijijini kule kuna watu wengi wamokote okote hata ile mabaki ya vyakula ambayo wamekula ampelekee. Kwani ule babako ana tofauti gani na ng'ombe? Na ng'ombe kitu ambacho hakitembei. Sasa ni cha kazi gani? Nikuulize, unakuja unakaa hapa unanisumbua babako babako. Shangazi, kuwa na moyo wa huruma. Kwa nini unasema hayo yote kwa baba yangu? Hata kama aliwahi kukukosea, mimi nasimama mbele yako nikiomba msamaha kwa niaba yake. Usimfanyie baba yangu hivyo. Na kuomba shangazi, yule bado ni ndugu yako, ni damu yako shangazi. Mbona unafanya hivyo? Yaani uko tayari baba yangu aweze kuaga maisha kwa sababu ya njaa? Njaa shangazi, kitu ambacho ungeweza kumsaidia, na najua una uwezo wa kuweza kumsaidia shangazi yangu. Nikulishe wewe? Umekaa hapa, una kazi yote ambayo unafanya zaidi ya kufanya hizi kazi ambazo hata kijijini kwenu ambazo umezoea kufanya. Wewe nikulishe alafu nimlishe na baba yako. Umesikia mimi na kampuni inazalisha pesa, sasa ni mashine inatoa pesa puku puku puku. Binti, ndivyo ulivyoambia watu wa kwenu. Nimekuuliza, haujanipa majibu. Una kazi ya kunililia, kwani ukilia, yaani utalia machozi hata ya damu. Tena usiniletee upumbavu. Umesikia? Peleka matako yako, nenda kaweke au makalio pale ndani, utulie kimya. Na kama ni wakati wake umefika wa kufa, atakufa. Atakwenda. Atakwenda binti. Atakwenda, na kila mtu ana safari yake. Huu ni wakati wangu mimi wa kujidai na mtoto wangu. Kwa hiyo wewe nenda na shughuli zako, sina pesa. Da, sijawahi kuona ndugu anachukiana kiasi hichi. Kwani baba alimfanyaje shangazi? Mbona amekuwa na roho mbaya na ngumu kiasi hiki? Yaani shangazi wa kunijibu mimi hayo maneno. Yaani ni lazima nifanikiwe. Ni lazima nifanikiwe. Na siku nikifanikiwa, nitamwonyesha shangazi kwamba pesa sio chochote. Na ipo siku hata huyo ambaye anamdharau naye atakuwa binadamu mbele ya macho ya watu. Hii ngoja nikatoe tu kale ka akiba nimtumie baba. Nitaangalia namna gani ya kuweza kufanya, hata kama nitakuwa natoroka. Naenda nafanya kazi za mchana kwa watu nipate chochote, maanake babangu anaweza akafa na njaa. Hapa dada ana. Rafiki yangu, nini ambacho kimekupata? Mbona unaonekana una mawazo? Nini Helen? Vipi? Helen ninayekujua sio wewe. Vipi, una shida gani? Maanake huko ulivyonitoa mkuku mkuku, shemeji yako alikuwa anakuja, nikasema wacha tu niache, wacha niende. Nimekuja sasa, niambie una shida gani? Shemeji gani na wewe? Ni ule ule shemeji ule ule ama kuna shemeji mwingine? Maanake na wewe unavyokuwa na wanaume wa ajabu ajabu, mimi nashindwa kukuelewa. Yaani na uzuri wote huo Doris, unatembea na watu wa ajabu, mimi sikuelewagi wakati mwingine. Yaani kuna watu wakati nakuwa nashangaa kuliko maelezo, lakini hilo sijakuitia hapa, nimekuitia kwa sababu ya huyu Victor. Victor unamjua? Mi Victor nampenda ndugu yangu. Victor kwao ni tajiri. Victor. Yaani ana mara mwisho alivyonijibu. Yaani sioni matumaini hata ya mimi kuwa na huyo Victor tena. Sioni matumaini, lakini sasa nataka rafiki yangu nisaidia hata mawazo. Nifanyaje? Yule Victor mamake ni rafiki yake mamangu pete na kidole. Nambembeleza mama arudi tena kule kwa kina mama Victor, kaongea na mama Victor hataki. Sijui mama naye kaya bananga, sijui kafanyaje, sielewi rafiki yangu. Hebu nishauri, maanake wewe nakujua kichwa kingine Doris. Tukikaa pamoja tunalipika kitu. Hebu niambie. Hapo kwenye hayo masuala ya Victor, mimi usiniingize. Mimi siwezi kukusaidia wakati uliharibu mwenyewe. Mimi Victor namjua. Tena namjua kweli kweli. Yaani Victor nafanya kazi hospitali ninayofanya kazi.
Ndio ambapo Victor anafanya kazi, na Victor ni bosi wetu, japo mwanzoni alikuwa anakujaga mara nyingine, anakuja mara moja, wakati mwingine haji kabisa. Lakini sasa hivi Victor pale ndo kahamishia makazi yake. Mimi ni bosi wangu, unataka niharibu kibarua changu wakati pale ofisini wenyewe kuna wanawake wanampenda kuliko maelezo. Shoga yangu, umekosa bahati wewe. Yaani huo mdomo kila siku nakwambia angalia maneno ya kuzungumza na watu, lakini hata unisikii. Kweli umepoteza shoga yangu. Basi tena nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize, uweke, utoe kama unanta kwenye masikio yako utoe, kwa sababu mimi sikukuitia hapa uje unipe ushauri wa mimi kuweza kuachana na Victor, kwa sababu sitoweza kuachana na Victor hata kidogo. Yani hata kwa dawa siwezi kuachana na Victor. Ndo kwanza, yani kama ni boti limeng'oa nanga. Yani hapa Victor nampenda na ni lazima nimpate. Either utanisaidia ama utonisaidia. Kwanza nashangaa nimekuita hapa uje ufanye nini? Yani nimekuita tuje tunywe, lakini nakuona mwenzangu wewe na pesa ninayotoa ni ya kwangu. Kama unafanya naye kazi, kama ni bosi wako, kama mimi nampenda, kama mimi hivi wewe, sikiliza nikwambie, kwanza nikija kuwa na Victor mimi lazima nikufukuze kazi. Lazima nikufukuze kazi. Huwezi kunijibu mimi hivyo. Uamuzi ni wako, lakini utasubiri tena, utasubiri sana. Wewe kuwa na Victor. Victor anaonekana ana mwanamke wake anampenda kuliko maelezo, kwa sababu hata wale wanaojigonga pale ofisini hakuna mtu ambaye Victor amemkubali. Yaani anapita kama haoni. Victor watu wanajituma. Victor akifika tu kazini, yuko mtu wa kumpelekea chai, yuko mtu wa kumuuliza boss, kuna kitu chochote unakihitaji, yuko mtu wa kumpelekea snacks, yuko mtu Hey, Helen, umechunda dada, umechunda na utakaa utadoda. Bora hata mimi nao vibwana vyangu sijui unavita vibwana vinuka jasho sijui vitu gani kuliko wewe, na mdomo wako utakuponza. Ukae unifukuze kazi mimi. Wewe unafikiri unaweza ukawa mke wa Victor? Victor yule ni smart, habebagi bebagi tu. Na kujua rafiki yangu hauna kaba, utanitafuta tu. Wacha niende, usije ukanitia mimi tashtiti kwa vipombe hivi ambavyo hata mimi mwenyewe naweza kuvinunua. Nafanya kazi mimi sijitolei, nikashindwa kununua haka ukakestolite sijui kashingi ngapi. Na bado naona sasa hivi umekuwa jeuri. Haya, fanya uondoke, fanya uondoke, nenda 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 tena, najuta kukuita hapa. Na nakwambia hata siku moja, hata siku moja Doris, hutaka uone koli yangu eti nakupigia simu nikwambie kwamba njoo tukae sehemu tuzungumze. Hata siku moja nakwambia, labda mimi Helen sijazaliwa na yule mwanamke ambaye ameniweka tumboni miezi 9. Nenda. Umekuja hapa unataka nini? Usikute na wewe umekuja hapa unakuja kuniambia sijui habari za kimepanda kimeshuka. Maanake na wewe mwanamke sijui ukoje. Macho juujuu kama ngedere, eh? Yaani ukimwona Victor unavyopapatika na kwenda kila saa katika ofisi yake. Sikiliza nikwambie, Victor ni wa kwangu. Tena ni wa kwangu mimi. Umesikia? Mimi yule kaka nampenda na moyo wangu wote na niko tayari kufanya kitu chochote ili niweze kumpata Victor. Eh? Manake yani haipiti dakika moja tayari umeshajiweka karibu na bosi Victor. Hivi hujui hata sisi wengine tunatamani utupe hata majukumu basi tukamsalimia huyo bosi Victor tuzungumze naye, eh? Wewe tuachie nafasi wenzako, eh? Na wewe yani una kijiba sijawahi kuona. Eh? Kweli kimeumana. Eh? Bosi Victor anasababisha mambo shwata shwata hapo ofisini, na weye upo kwenye kundi la kumtaka bosi Victor. Hey. Basi sikiliza nikwambie, kama ni bosi Victor ambaye mnamsubiria mnamtaka, nendeni mkasali, tena mkasali sana, na kama ni sala ongeza juhudi katika kusali, kwa sababu huyo bosi Victor watu wengi wanavyomnyemelea, hey, haumpati. Labda mimi mwenyewe nisiwepo. Sikiliza nikwambie, mimi majukumu yangu ndo yanayonipasa kukaa karibu na bosi Victor. Alafu wewe Beatrice, hebu jiangalie kwanza mavazi unayovaa, jinsi ambavyo upo upo hivi, unafikiri bosi Victor anaweza akapenda mwanamke wa design yako? Nakwambia na utakufa na wivu, sonona itakumaliza, itakuondoa katika hii dunia. Na kwanza nimepata nafasi Fiona, mimi sijioni nikitoka katika maisha ya Victor, yaani nikitoka hospitali straight nyumbani kwa mama mkwe. Yaani wewe msichana, ungejua jinsi ambavyo ninakuchukia, ungejua jinsi ambavyo ninakuchukia, ungetoka hapa mbele ya macho yangu. Toka hapa mbele ya macho yangu. Yaani hata sindano ya sumu unaweza nikakuchoma ukapotea. Mwangalie mshenzi mkubwa wewe. Kwa sababu umeona Beatrice sasa anampenda bosi Victor, unaanza mambo yako ya ajabu ajabu. Eh? Yaani unajidai na wewe unataka kuingia katika kundi la kumpenda bosi Victor. Ni hao macho yako kama paka ndo ambayo yanakudanganya kwamba utampata bosi Victor. Wewe usinichanganye, usinichanganye nikaenda nikaaga kwetu vizuri. We niache kabisa. Niachie mume wangu, wacha kujipendekeza na kukaa naye karibu. Kunichukia tu Na bado nakwambia, na utanichukia mwaka huu tena, wanichukia na unichukie sana na kale ka kikundi chako, lakini Victor humpati, labda niwe nimelala ama naumwa au nimekufa. Ndo utampata huyo Victor. Nakwambia ukweli, yaani mwanaume kama Victor mimi nimwachie Fiona mimi haijawahi kutokea. Nenda na shughuli zako.